Wakati niko magereza, aliyekuwa mgombea urais wa chama chetu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alirudi alikokuita nyumbani, kwa maana kwamba alijiunga tena na Chama cha Mapinduzi. Tangu nimetoka gerezani nimekutana na waandishi wengi wa habari wanazungumzia, Mheshimiwa Mbowe unasemaje, Lowassa kafanya hivi, Lowassa kafanya vile. Sasa naona leo pengine nilitolee tu tamko rasmi la chama. Chama cha siasa, Mwalimu Nyerere alizungumza wakati wa uhai wake akisema chama cha siasa ni dodoki, kwamba ukiliweka kwenye maji litanyonya maji, ukiliweka kwenye maziwa litanyonya maziwa. Sisi kama chama cha siasa ni wajibu wetu mkubwa sana kukijenga chama, na kukijenga chama ni pamoja na kuongeza wanachama. Na katika mkakati huo huo wa kuongeza wanachama tulimwongeza Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2015. Lakini ambalo nataka nilizungumze kwa kifupi sana, vyama vyetu vya siasa vinavuta watu wa makundi mbalimbali kwa sababu mbalimbali. Wako watu wema, wako watu wasio wema, wako watu wenye kupenda pengine madaraka, wako watu ambao wanatumwa, wanaendeshwa na wito wa kuwatumikia watu na kuitumikia justice. Sasa kila mmoja katika roho yake anauelewa binafsi anataka nini kwenye chama cha siasa. Kwa japo meza hii tuko Chadema watupu, yawezekana miongoni mwetu tuna ajenda za ziada ambazo hatuzijui, ni mambo ya kibinadamu. Sasa kila mmoja anakuwa na malengo, japo tunategemea tuna malengo yanayofanana ambayo mwisho wa siku lengo ni kwamba wote tutumie karama zetu ambazo zinatofautiana sana, kupinga uovu, kuihubiri haki na yaliyo mema, na kulaani yasiyo na haki. Katika kuifanya kazi hii panahitaji commitment kubwa sana. Sio mchezo, kazi hii ni ngumu. Wako ambao tulianza nao wakashindwa katikati. Wako ambao tumewakuta katikati, tumeenda nao lakini wakashindwa kuendelea. Kila mmoja na sababu yake, na mimi sio wajibu wangu kueleza sababu za mtu yeyote, ila kwa sababu lengo letu kubwa ni kuisimamia haki kupitia demokrasi katika nchi, yeyote ambaye wajibu huo pengine kauona mzito, naamini ni bora asiwepo kuliko awepo. Unapoona maovu yanafanyika, usikemee. Unapoona watu wanafungwa bila sababu, na usitoe tamko. Unapoona watu wanapotea na wewe ukayaona ni ya haki na ukakaa kimya. Unapoona watu wanapigwa risasi na usiuone uovu.
Ni bora ukishindwa kulia na sisi usiwe na sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa, nilisikitika. Nikisema nilifurahi nitasema uongo, nilisikitika kwa sababu tulimpokea kwa nia njema sana, lakini kwenda kwenye chama kingine cha siasa, basi akaseme kweli, akaseme kweli na akisaidie kwamba chama chake kipya kisiendelee kuwatesa Watanzania. Sisi tutaendelea kuijenga demokrasia, na mjadala huu naufungia hapo, na naye kama wapo. Hakika safari ya kujenga vyama, wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Hatutajenga chama chenye visasi, na Chadema sio chama chenye visasi, wala chama hiki hakitamwaga damu za watu ili kutafuta mamlaka. Sisi damu zetu zimekuwa zinamwagwa ili kuhifadhi na kulinda mamlaka ya wao wengine. Kama kundi hili ukuliona, ukajiona ukashiriki na watesi wetu, Mungu akusaidie na yote yawe salama. Nirudi kwenye swala la wabunge, na wabunge wawili ambao sasa hivi wana jambo linaloendelea na bunge. Mheshimiwa Lissu ambaye kuna mambo kadha wa kadha yanaendelea kwenye controversy kati yake na bunge. Mshahara wake inasemekana umezuiwa. Tumeona matamko ya bunge, tumeona matamko ya kwake binafsi. Sisi kama chama tunasema hebu tupate angalau aibu kidogo katika maamuzi tunayofanya. Hebu tuuvae ubinadamu kidogo. Let's be human. Hebu hao wenye mamlaka wafikirie Lissu angekuwa mtoto wao aliyepigwa risasi zote zile akapona kwa miujiza ya Mungu, ukakataa kumtibu huyu mtu, unategemea apige magoti aliye? Wengine wanadai Lissu anazungumza nchi za nje, anakichafua chama, samani, anaichafua serikali. Lissu ana baraka zote za chama chake kufanya anayoyafanya. Na wengine wanapendekeza kwamba kama Mtanzania una shida, njoo nchini tuizungumze. Nchi ipi? Sisi tunaozungumza tukiwa nchini, magereza yetu, kutekwa kwetu. Kama tungekuwa tuna platform ya kuzungumza, kama ingekuwa hii hapa inaripotiwa kama ilivyoletwa kwenye vyombo vya habari. Bungeni kuna uhuru wa kusema, Watanzania wanalifuatilizia bunge na wanaona wabunge wao wanasema nini. Vyombo vya habari vina uhuru wa kuoperate. Hatuhitaji majukwaa ya BBC, hatuhitaji majukwaa ya CNN wala ya chombo kingine cha habari cha kimataifa. Na utamaduni huo hatukuujenga kwa miaka mingi kwa sababu angalau tulivumiliana, ila utamaduni huu utaota mizizi zaidi chini ya serikali ya awamu ya tano, kwa sababu huwezi ukamziba binadamu asiseme. Ukimziba Tanzania atazungumzia New York, ukimziba New York atazungumzia Tokyo, na dunia imekuwa kijiji, kwa information inasambaa. Nilipokuwa magereza nilisoma gazeti la Citizen, litajibu hiyo hati kwa Mungu akinipa nafasi, nimeshaiandika, nitaandika makala. Mtu anauliza, anabeza, mtu sitaki kumtaja jina, anasema talk show ya Lissu BBC ilikuwa ina impact gani kwa Watanzania? Nikamjibu nikamwambia ina impact International impact na ya local impact. Kama ingekuwa ina impact, hata wewe usingeandika hiyo makala. Kwa nasema hebu tuvae ubinadamu kidogo.